TETEA USHINDI WAKO. Ni somo makini sana ambalo limejengwa katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari ule wa 13. Tetea ushindi wako. Ushindi ni kati ya kitu ambacho tumekuwa tukikazia, ni kitu muhimu sana. Na nikwambie tu ya kwamba baada ya kupata ushindi, ushindi sio mwisho wa vita. Ushindi ni mwanzo wa vita. Kwa ufupi, ushindi ni mwanzo wa vita. Na natamani unielewe hili. Kuna mtu kabisa ananisikiliza hapa katika siku ya leo ya maombi. Anatamani alipata ushindi. Alipata ushindi. Alipata ushindi kwa njia ya maumivu. Alipata ushindi kwa njia ya machungu. Alipata ushindi kwa njia ya machozi. Kuna mtu ananisikiliza. Habari njema ni kwamba ushindi sio mwisho wa vita. Siku zote shetani amekuwa akipambana katika vita bila kukata tamaa. Shetani hakati tamaa katika vita, bila kuchoka katika vita. Yeye shetani aliriki, anapambana kuhakikisha ya kwamba unarudi nyuma. Sikiliza kidogo hapa. Kuna mtu alipata baraka, baraka zimepotea, zimeenda wapi? Sikiliza kidogo. Kuna mtu hajapata tu baraka, maisha yake yalienda, yalienda kabisa. Kuna mtu leo hii maisha yake yamerudi nyuma. Hapana, hujanielewa. Kuna mtu hapa ananisikiliza, huyu mtu aliweza kushinda baadhi ya dhambi, lakini leo amerudi kwenye dhambi zile. Kuna mtu ananisikiliza hapa, uchumi wake ulinyoka, habari nzima ya kipato, afya yake ilikaa vizuri, lakini leo afya yake imeshapotea. Leo tena hana tumaini tena. Shida iko wapi? Biblia inakumbusha habari njema ya kwamba ushindi unapatikana. Biblia inataja kabisa kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama, lakini inathibitisha kwamba baada ya kushinda, kitu ambacho kinapaswa kifanyiwe kazi ni kusimama. Huko ndiko kutetea ushindi. Jinsi gani mimi nitatetea ushindi wangu? Kupitia kusimama. Jinsi gani nitatetea ushindi wako? Kupitia kusimama. Kusimama kabisa pale ambapo ulipo. Kama umepata ushindi, sikiliza, tafiti zinaonyesha. Hizi ni tafiti katika siku ya leo ya maombi zinaonyesha kwamba ikiwa mimi na wewe umepata kazi, mojawapo ni ushindi ule. Sikiliza nikwambie, hujanielewa. Leo, siku ya leo wewe kuiona tayari ni ushindi. Ni ushindi ule. Kati ya watu ambao wamelala mauti, wewe umeweza kuwa mshindi. Namaanisha kitu gani? Namaanisha kitu hiki. Wewe ikiwa leo upo kwenye kazi hiyo ya ualimu, kuna mtu alitamani kazi ya ualimu hiyo hiyo aipate. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha katikati ya ushindi ulionao wewe, katikati ya kuajiriwa leo, kuna mtu ambaye anaitamani nafasi hiyo ambayo leo ulionayo hiyo hiyo ya ajira. Kuna mtu leo umepata ofisi, kuna mtu leo anaitamani ofisi ile ile na kiti kile kile unachokikalia. Namaanisha kitu gani? Kuna mtu leo yupo kiroho vizuri, kuna mtu anamuonea wivu na chuki kwa sababu ya kila ambacho leo Mungu amempandisha. Kwa hiyo kila daraja ulionao, kuna mtu kila hatua uliyofikia ya mafanikio, kuna kitu kipo nyuma yako. Ikiwa upo kwenye biashara, kuna mtu yupo kwenye biashara pale. Leo biashara ile ile ambayo ulionayo na unaendelea nayo katika kufanya, kuna mtu alitamani biashara yako hiyo. Hoja kubwa ya msingi, tetea ushindi wako. Neno kubwa ni hili, katika kutetea ushindi ni kusimama. Simama. Ikiwa, sikiliza nikwambie, duniani kunaonyesha kwamba ikiwa wewe unaishi kwa kumtegemea Mungu, ikiwa mimi naishi kwa nguvu za giza, mafanikio yako yanategemea pande kuu mbili. Ikiwa mimi nikushauri, kama unaishi upande wa shetani, kaa vizuri na shetani, kaa vizuri na shetani, utatoboa. Lakini habari mbaya tena hapo hapo, kutoboa kule hakuna faida yoyote. Kama wewe unaishi kwa kumtegemea Mungu, kaa vizuri na Mungu, utatoboa, utatoboa. Kwa hiyo mafanikio yanategemea pande kuu mbili. Ikiwa mimi napambana kwenye vita nikiwa na Yesu, ushindi ni hakika. Ikiwa wewe unapambana katika vita ukiwa na shetani, utaupata ushindi pia. Lakini kuna watu wamepata ushindi leo hii wamebaki katika lawama. Na ndio maana kuna watu leo wamepata ushindi Walikuwa wanapambana na kesi, alikuwa anapambana na kesi, badala yake kifo kimekuwa juu yao. Wengi ambao wamepata ushindi, ushindi umeenda wapi? Kuna watu leo walipata ushindi kwenye kesi, amekufa. Kuna watu leo walipata ushindi kazini kule, baada tu ya kupata ushindi ameondoka dunia. Kuna mtu leo ananisikiliza hapa, alipata ushindi kwenye ndoa yake, akaolewa, binti kijana akaoa, leo hatupo naye. Kuna mtu hapa ananisikiliza alipata ushindi kwenye masomo, wanafunzi hao, baada ya kupata ushindi wanafunzi wao amepotea, amekufa kabisa. Kuna design, kuna njia ya kutetea ushindi wako. Habari njema ya kwamba ni leo, tetea ushindi wako kwa kusimama imara. Simama imara kwenye maombi, simama imara kwenye imani, simama imara. Bwana wetu anatukumbusha ni kuwa hodari. Watu wengi leo ni kuwa hodari. Tumeshindwa kuwa hodari kwa sababu ushindi umepotea kwenye maisha yetu. Ili kulinda, ili kutunza ushindi wako leo, ili kutetea, tetea ushindi wako kwa kuwa imara, kwa kuwa hodari, kwa kusonga mbele bila hofu yoyote ile. Sikiliza, kuna vita vikuu vitatu katika dunia hii. Vita vya kwanza ni vita vya moyo, vita vya moyo. Vita vya moyo, ninaposema vita ambavyo mtu anapambana kwenye moyo wake. No, anapambana kwenye moyo wake. Moyo unakuwa na maumivu, moyo unakuwa na machungu, moyo unakuwa na kukata tamaa. Vile ni vita vya moyo. Vita vya pili ni vita vya maisha, changamoto za maisha, changamoto za maisha. Vile ni vita leo, changamoto vya maisha ni vita leo, ambapo mtu leo anapambana na kazi, mtu leo anapambana na ajira, mtu leo anapambana, sio kwamba ni vibaya, lakini changamoto zimekuwepo nyingi sana. Hata kama leo ameshinda, hapo kuna vita, kuna vita. Vita vya pili ni vita vya tatu ni vita vya dhambi. Mtu leo yupo kwenye dhambi, anapambana na dhambi, anaanguka na dhambi. Shida iko hapo. Siku ya leo tetea ushindi wako kwa kusimama imara, kwa kusimama hodari, kwa kumwangalia Yesu Kristo, ndiye atakayekusaidia. Na tuombe kwa ajili ya wewe ambao unatamani Mungu akusaidie utetee ushindi wako. Ni ushindi upi ambao umepatiwa leo na Bwana? Ushindi upi? Ushindi upi? Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa siku hii ya leo. Tusaidie kila ushindi ambao umetupatia kuweza Mungu kuutetea kwa jina lako, kuweza Mungu kuusimamia kwa uwezo wako, kuweza Mungu kuusimamia kwa mamlaka ya jina lako. Wewe ndiye usimamie, na sisi tufuate tu Bwana, tukiwa tunaongozwa na wewe. Binti huyu, kijana huyu, mtoto huyu yupo katika ushindi fulani ambao ameupata, lakini ushindi ule leo tena umeyeyuka. Ushindi, ipo baraka ya ushindi, ipo kazi ya ushindi, ipo maisha mazuri ya kushinda dhambi, ushindi wa kushinda dhambi. Leo amerudi nyuma. Siku ya leo Bwana ukamsaidie, ukampiganie, ukamwezeshe kwa jina lako Yesu, mpatie ushindi. Amen. Bwana akubariki sana.